Alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtu ambaye anawajali sana watu aina tatu katika jamii. Mtu wa kwanza ni mayatima, watoto. Ndani ya Al-Kufa, Al-Imam Ali bin Abi Talib alikuwa yeye ni mlezi wa mayatima 235 ndani ya mji wa Al-Kufa. Mpaka tarikhi yasema mayatima katika mji wa Al-Kufa walikuwa wao hawajui nyumba ya kwenda kuomba chakula asubuhi, mchana, jioni, ila ni nyumbani kwa Ali bin Abi Talib. Mtu wa pili ambaye kwamba alikuwa amewekwa mbele kabisa na Ali bin Abi Talib ni mjane, mwanamke, yani kwa sifa pana. Mwanamke alikuwa na heshima sana mbele ya Imam Ali, alikimjali sana. Angalia alivyowalea banati zake kina Sayyida Zainab na wadogo zake Zainab, angalia vile alivyowalea, angalia alivyoishi na Bibi Fatima Zahra salamu alayha, alivyoishi na Fidha. Fidha alikuwa ni nani? Fidha alikuwa ni house girl, ni dada wa nyumbani wa kazi, hawa tunawaita madada wa nyumbani. Lakini mwanamke huyu alipokuwa anafanya kazi kwa bwana Imam Ali bin Abi Talib, hakuwa ni house girl, hakuwa ni maid, hakuwa ni mwenye kuosha vyombo nyumbani. Alikuwa ni part and parcel ya familia ya Al-Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Ndio mwanamke kama huyu alikuja akawa ni alima, mwanachuoni mkubwa sana, msomi mkubwa sana. Haiwezekani, bila shaka ni kwamba msomi huyu alikuja kupatikana kwa sababu alilelewa kama ni mwana sehemu, ni mtu ambaye anaishi katika familia hiyo. Mtu wa tatu ambaye alijaliwa sana na alikuwa akitazamwa sana na Al-Imam Ali bin Abi Talib ni nani? Ni mtu mzima, mzee, mtu mzima mzee. Al-Imam Ali bin Abi Talib akiwajali sana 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 watu wazima, wazee. Siku moja bwana Al-Imam Ali bin Abi Talib alipita sokoni Al-Kufa, akamuona mzee wa Kiyahudi amelala barazani, amechoka, amekonda, ni mnyonge, ni dhaifu, hana nguvu. Akawauliza watu wa Al-Kufa, huyu nani? Jamaa wakamwambia, muachane naye Ali huyo, huyo ni Myahudi, mzee huyo amekwisha lake, hana yoyote hapa, alikuja ni mtumwa, sasa amekwisha. Ali akamchukua mtu yule. Imam Ali alimchukua bwana yule akampeleka nyumbani kwake, akamhudumia, akamwangalia, akampa chakula, akampa maji, akampa nguo, akamweka na mahala pa kuishi, kisha pia akamtia katika rejista ya mtu ambaye alikuwa akipokea posho ya kila mwisho wa mwezi kutoka katika Baitul Mal. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Huyo ni Al-Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Tumwangalie Al-Imam Ali bin Abi Talib kwa upande wa elimu. Yatosha ile kauli ya Bwana Mtume anayosema, ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, mimi ndio jiji la maarifa na knowledge na information na sayansi na teknolojia. Kila kitu ambacho wakiona wewe ni cha elimu kijue kwamba mwanzo wake ni Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ali bin Abi Talib alikipenda sana elimu, ndio aloleta hii sayansi ya watu kuweza kusoma hizi herufi za Kiarabu. Hizi herufi za Kiarabu zilikuwa hazina dot.
Zilikuwa be huwezi kuijua ni be wala ni te wala ni the. Jimu ilikuwa huwezi kuijua ni jimu wala ni khe. Aini na ghaini ulikuwa huwezi kuzijua. Ali ndio aloleta sayansi hii. Fatha, kasra, dhamma, fathateni, kasrateni, dhammateni, sakna na shadda na harufu za mada zote zile ambazo zinapatikana katika lugha ya Kiarabu alizileta ni Al-Imam Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Juzi sote tumehudhuria mashindano ya Qur'ani ya kimataifa katika uwanja wa kitaifa pale yaliyoandaliwa na ndugu yetu Sheikh Kishki wa Al-Hikma Foundation. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya za kuendeleza kazi kama ile. Basi mjue kwamba wale waliosoma pale wote, sijui walikuwa ni watu wangapi, pengine ni 30, 40. Zile viraa zote vilivyosomwa pale mpaka kukapatikana mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano labda, au sio? Zile viraa vile vyote vilivyosoma pale uwanja wa Jamhuri pale siku ile, basi ujue kwamba muasisi wa viraa vile ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Na kila anayesoma Qur'ani atapokea kwa mtu, amepokea kwa mtu, amepokea kwa mtu, amepokea kwa mtu, mwisho yule mtu atasema amepokea kwa Ali ibn Abi Talib. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alisema Ali ma al-Quran wal Quranu ma Ali. Yeye ameisoma Qur'ani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo ndio akawa anaijulia Qur'ani, anaifahamu Qur'ani, anaitambua Qur'ani. Na ndio ukaona baada ya kumzika Mtume Al-Imam Ali hakuingilia katika mambo mengine ya kidunia, hakwenda kule wala kule, hakwenda sokoni, hakwenda ofisini, hakwenda kokote. Alikuwa na kazi gani? Kazi ya kuanza kuikusanya Qur'ani kama vile ilivyokuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu na ilivyokuwa imeteremka kwa Bwana Mtume Muhammad mpaka akatuletea huu mswahafu tulionao leo wa juzuu ngapi? Juzuu 30. Aloileta ni nani? Ni Al-Imam Ali bin Abi Talib. Sura ngapi? 114. Alozileta ni nani akazipangilia mpango ule mpangilio ule? Ni Ali bin Abi Talib. Zile siku 8, 9, 10 alipokuwa yuko ndani, hatoki, hataki kwenda hata sokoni, yeye anatoka kwenda kuswali tu na kurudi. Alikuwa akiipanga Qur'an. Zile bismillah unazoziona zimepangwa katika kila sura, ila katika sura Baraa tu haikuwekwa Qur'ani pa bismillahir rahmanir rahim. Aliyoiweka ile pale ni nani? Aliyoiondosha pale ni Al-Imam Ali bin Abi Talib. Mpangilio mzima wa Qur'an aliyoipanga ni nani? Ni Al-Imam Ali bin Abi Talib. Waarabu walikuwa hawana mipango ya kusomesha watoto wa kike, bali Waarabu walikuwa watoto wa kike wakiwazika. Aloanza kusomesha watoto wa kike ni Al-Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Akaweza kumtoa Sayyida Zainab, akamtoa Kulthum, akamtoa Ruqayya, akamtoa Habiba, akamtoa Atika, akamtoa Fatima Sughra, akawatoa watoto wake wa kike wakawa ni barizati katika elimu. Mpaka siku moja mwenyewe apita katika jamii ya Al-Kufa, amsikia binti yake Sayyida Zainab asomesha darsa la tafsiri al-Qur'ani juu ya sharia ya hukumu katika fiqh, na yeye asimama asikiliza, awaambia kaka zake Al-Hasan na Hussein, dada yenu mdogo wenu huyo awafundisha watoto wa kike wenzake na kina mama. Al-Imam Ali alikuwa ni mpana sasa, ni kila naye nyayo upande zote, Kila upande Imam Ali aliingia, haswa kwa upande wa elimu, haswa kwa elimu, mpaka hii teknolojia pia alioileta ni Imam Ali bin Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tumalizie kwa machache hayo inshallah. Leo tutakuwa tena tunayo majlisi tena nyingine ya kumaliza aza ya Imam Ali au ghamu ya Imam Ali baada ya dua uliftitah na dua nyinginezo. Tutaendelea kumzungumza al-Imam Ali bin Abi Talib. Wale ambao kwamba watakuwa na nafasi tutaendelea na wao mpaka saa 3, 3:30 tutamaliza, kisha basi hapo tutaagana tena kesho tuangalie mengine. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib. Assalamu alayka ya sayyid al-wasiyin. Assalamu alayka ya qaid al-ghurr al-muhajjalin. Assalamu alayka ya imam al-muttaqin. Assalamu alayka ya akha rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alayka ya walid al-Kaaba. Assalamu alayka ya shahida fi al-mihrab fi as-salati fi as-sujud Ali bin Abi Talib. Sallallahu alayka yawma wulidta, sallallahu alayka yawma mutta, sallallahu alayka yawma tub'athu insha Allah ta'ala wa anta min al-aminin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja.